Alama 5 kibindoni hivi sasa mnazo Simba Sport Club. Mmerejesha kile ambacho wana Simba walikuwa wakitamani, lakini pia kile ambacho Afrika ilikuwa kikisubiria.
Kaeni mrelax please. Kaeni mrelax. Msijibane bane, msijibane bane. Msijibane bane.
Afisa habari, umepewa nafasi.
Na tena msijibane bane. Tulieni tufanye kazi. Sawa bana. Haya, bismillah. Swali linasemaje Mama Irene Kilango?
Okay, umepata alama 5 ama Simba Sport Club amepata alama 5 na sasa zipo kibindoni na matumaini yamefufuka kwa wana Simba Sport Club, lakini pia sasa mmerejesha heshima yenu Afrika kwamba nyinyi ndo mabingwa wa kutetea tena ama kupambana tena kupata ushindi wa kuingia tena robo finali, lakini pia kwenda nusu finali na hatimaye finali. Unaweza ukazungumzia nini?
Kelele huko. Swali lako refu sana Irene.
Jibu swali kule, lakini jibu swali.
Kwanza awali tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Ametupa kile ambacho tulimuomba. Tulimuomba ushindi na ametupa ushindi. Lakini tulimuomba ushindi mkubwa, sio ushindi kiduchu, na kweli ametupa ushindi kiduchu. Ametupa ushindi mkubwa. Hatuishia tu kwenye kumfunga sana Wydad. Tulitaka kumfunga Wydad magoli mengi zaidi. Mengi kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza yanaanzia magoli mawili. Tukasema ya kwamba hatutampelekea pumzi ya moto pekee, tutampelekea pumzi ya moto wa volkano. Kumfunga, tulitaka kumtesa, tulitaka kumfanyia umafia wa kiufundi, tulitaka kumpelekea moto mbaya, na tulisema wazi ya kwamba tutamfanya vibaya Wydad Casablanca. Tumemfanya vibaya Wydad Casablanca. Kusema kweli, tunawapongeza sana wachezaji wetu yaani wamepambana kweli kweli kwa dakika 90 za mchezo wa leo. Lakini vile vile tunampongeza mtaalam General Benchikha, mgeni rasmi hii leo amefanya kazi kubwa sana katika mechi ngumu kama hii. Just anakwenda kucheza mechi ngumu, wakati mgumu, anamnyanyua Duchu anakwenda kucheza mechi ngumu, anamnyanyua Hamis anakwenda kucheza. Tangu ya kuamua mustakabali uone tofauti ya na watu wote wa mpira Tanzania. Yaani hakuna ambaye mwana Simba yeyote ambaye alitarajia hii leo Duchu angecheza hii mechi. Hakuna ambaye sasa hapa ndipo ambapo mwalimu anaonesha ukubwa wake. Mwalimu anaonesha kwamba yeye anafahamu kuliko watu ambavyo vijana baada ya kuingia wakafanya Duchu. Tulihitaji watu wenye nguvu, watu wenye nani watu wanajituma mazoezini. Leo ni timu ya pili kwa ubora barani Afrika, amechezea goli mbili kali mno. Lakini kama haitoshi, leo mmemwona Onana, mmemwona Onana. Onana ipata kumgomba zungu. Watu tunawaambia kwamba tushauri tuchukue Onana, watu hawakuniamini. Nimewachukua Watanzania miezi mitano kutoka mwezi wa 7 ndio wanaamini kwamba alitushauri kuhusu Onana, ametia goli mbili Afrika, hawaamini.
Ameandika Lakred De Gea.
Digia, eh? Ni hakuna undugu kwenye maslahi. Huyu Ayubu amebeba Simba mgongoni mwake, tumekwenda hatua ya robo finali.
Baada ya mwamba wa Lusaka.
Mpaka nimalize pointi zangu.
Tuendelee.
Ndugu zanguni, niwaambie tu kwamba Simba hii ina mabadiliko makubwa sana baada ya ndugu zangu kufanya kazi yake hii leo. Anapanda anashuka Somali. Namna ambavyo viwango
Wakupe hewa baba, wakupe hewa.
Msijali, hewa nayo.
Mmempata Benchika kwa wakati sahihi, amepatikana kwa muda sahihi na amewaletea
Ilikuwa ni muda timu yetu haikuwa nzuri sana na laiti kama tungekuwa tuna Benchika miezi miwili Al Ahly tulifunga goli 2-1, tukaenda kwao tukawatangulia. Timu haikuwa strong enough, wakachomoa. Kama tungekuwa na Benchika miezi miwili huko nyuma, na kuhakikishia Simba tungecheza na Mamelodi hatua ya fainali ya kombe wakati nusu fainali kabisa, nusu fainali naiona, nusu fainali
bold hilo neno unaiona.
naiona nusu fainali chini ya Benchika. Robo tayari tumeshaenda, sababu ukiangalia hivi sasa kundi lilivyokaa, tuna mechi moja dhidi ya ASEC nyumbani kwao. ASEC kwa namna ambavyo tumecheza naye hapa nyumbani kwao tunaweza kudensi naye vizuri tu, lakini acha mbali na hiyo, mechi yetu ya mwisho ya hapa nyumbani dhidi ya Jwaneng, sasa huyo ndio tunakwenda kumfanya vibaya mno, kama ambavyo tulimfanya Horoya msimu uliopita. Tutafanya mauaji ya Shalabela hapa, tutafanya mauaji ya Halaiki. Unajua yale mauaji ambayo unachimba tumbukiza moja moja, ndicho ambacho tutamfanyia Jwaneng.